Leo tutakwenda kujifunza somo linaloitwa uvumilivu. Uvumilivu. Andika tu uvumilivu. Tunakwenda kujifunza somo linaloitwa uvumilivu. Uvumilivu. Nitakwenda kuelezea nini maana ya uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Wengi tunaelewa kwamba mtu anaweza akasema uvumilivu, lakini asiweze kujua nini maana ya uvumilivu. Haleluya. Kila mtoto anaweza kumwambia anajua neno la uvumilivu, lakini hajui nini maana ya uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kiswahili lakini kinakuwa na nini? Na maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi uvumilivu ni ile hali ya kungojea kitu au jambo hadi litokee au litendeke pasipo kujali urefu wa muda au mabadiliko ya kimazingira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena. Uvumilivu ni hali ya kungoja kitu, kungoja kitu au jambo, kungoja kitu au jambo hadi litokee, hadi litokee. Bwana Yesu asifiwe. Au litendeke pasipo kujali urefu wa muda au mabadiliko ya kimazingira. Somo tutakwenda kujifunza katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Kila mmoja amepata? Nitakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema kwamba watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliookoka kwa maji. Nitarudia tena. Watu wasiotii hapo zamani, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliookoka kwa maji. Haleluya. Tunaona uvumilivu wa nani? Wa Mungu ulipokuwa ukingoja, ukingoja siku za Nuhu. Tunaona kwamba Mungu alimwambia Nuhu atengeneze nini? Safina. Kwa nini alimwambia atengeneze safina? Kwa sababu Mungu aliona watu hawatii, watu wanatenda matendo mabaya, watu wamemchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakasirika sana kutokana na jinsi watu walivyokuwa wakienenda. Haleluya. Mungu akamwambia Nuhu atengeneze nini? Safina. Atengeneze safina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunaona kwamba uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, Uvumilivu wa nani? Wa Mungu, sio uvumilivu wa nani? Binadamu. Hapa tunaona Biblia inasema kwamba uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja. Imagine, hebu fikiria jinsi Mungu alivyokuwa akivumilia, akingojea Nuhu apate kunini? Kumaliza kutengeneza nini? Safina, ili apate nini? Kuiangamiza nini? Nchi, kuangamiza nini? Watu. Mungu ana uwezo wa kuzuia uvumilivu, lakini amesema ngoja nivumilie, nimvumilie Nuhu apate nini? Kumaliza. Huo ni uvumilivu tu wa Mungu kwetu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi Mungu alivyokuwa na upendo, anatuvumilia sisi wanadamu. Haleluya. Haijalishi unamkwaza, yani haijalishi unatenda matendo aina gani, yamkini wewe ni mlevi. Haleluya. Mungu anakuangalia lakini anakuvumilia. Haleluya. Anajua kwamba ipo siku, ipo saha utakuja kunini? Kubadilika. Mungu anatuvumilia. Haleluya. Mungu anatuvumilia, anatupenda. Mungu wetu anatupenda, anamvumilia hata yule ambaye anajiuza kule barabarani. Imagine, Mungu anamvumilia, anasema kwamba ipo siku atabadilika, kwa sababu Mungu ni wa watu wote. Haijalishi wewe ni msafi, haijalishi wewe ni mchafu. Haleluya. Mungu ni wa watu wote. Mungu anatupenda, Mungu anatuvumilia. Haijalishi unamkosea mara ngapi, lakini Mungu anatuvumilia. Je, sisi tunawavumilia wenzetu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tujichukulie mfano zamani, lakini let's say umepata mtoto. Yaani mtoto ni changamoto. Haleluya. Unamwambia acha hiki, asikii. Weka pale, lakini yeye afanye vile ambavyo unavyotaka yeye. Yaani saa nyingine unambatua makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imagine umepata mtoto ni mlevi, yani ni cha pombe. Haleluya. Anarudi nyumbani usiku, haeleweki. Lakini wewe mzazi unashindwa kumvumilia huyo mtoto wako. Unaona nimechoka. Nimechoka na tabia za huyu mtoto. Haleluya. Yaani umechoka, unasema nifanyeje Mungu wangu? Unaomba lakini unaona mbona Mungu hausikii maombi yangu? Unalia we, Mungu nibadilishie mtoto huyu. Nafanyaje mimi? Nimechoka. Haleluya. Yatupasa kuvumilia, na kuvumilia kwenyewe tuvumilie huku tukiwa tuna nini? Tunamuomba Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeona jinsi Mungu alivyokuwa na upendo? Anatuvumilia sisi. Alimvumilia Nuhu apate kumaliza kuijenga hiyo safina, ili wale watu ambao Mungu aliowachagua walikuwa ni watu 8 tu kati ya watu wengi waliokuwa wakikaa kwenye huo mji, watu 8 tu ndio walioingia kwenye hiyo safina. Aya, tuangalie, hatujui, tuangalie jinsi safina, hatujui safina ilitengenezwa kwa muda gani. Haleluya. Lakini mvua ilinyesha siku ngapi? Siku 40 katika nini? Katika nchi. Siku 40, sasa na mwezi mmoja na siku kadhaa, na siku sijui 10 hivi, ni sawa eh? Mvua inanyesha tu. Tuone humo ndani. Biblia haijatueleza. Nuhu yuko humo ndani kwenye hiyo safina. Yuko pamoja na wanyama wa kila aina, na wanyama waliingia wawili wawili, kila mnyama, kila mdudu atambaae, iwe ni nzi, iwe ni sisimizi, waliingia wawili wawili. Hatujui huo wingi huo wa wanyama walikuwa kiasi gani, na hiyo safina jinsi ilivyo.
Na safina ilikuwa ni siku, yani mvua ilinyesha siku 40. Na yeye Nuhu ndo binadamu, yumo ndani wako hao watu 8. Wamo humo ndani ya nini? Safina. Imagine, Biblia haijatuambia kwamba kulikuwa na sehemu ambayo wanaweza wakaenda wakajisaidia tuseme, maanake Biblia haijatueleza. Haya. Na kila mnyama tujui, je, alimtengenezea kila mmoja, yani kila mnyama alitenga chumba, Biblia haijatuambia. Imagine, Nuhu ni binadamu, yumo umo ndani ya nini? Ya safina. Biblia haijatuambia je, walikuwa, yani sijui nisemaje. Let's say mtu lazima ule, si ndio? Kwa hizo siku 40. Si ndio? Hatujui, Biblia haijatuambia. Lakini imagine, je, kama walikuwa nakula, si lazima mtu uende haja? Utaweza kubana haja kwa siku 40? Siwezekani. Imagine kila mnyama na kinyesi chake humo ndani ya safina alikuwa anakiachia. Na Nuhu naye hawezi kukaa siku 40, lazima tu na yeye hivyo. Imagine huyu Nuhu alikuwa anavumiliaje hiyo harufu humo ndani ya safina? Hapo Mungu anamwambia mpaka siku 40, yani mvua inanyesha. Haleluya. Huyo ni Nuhu tu anavumilia, Nuhu na hao watu 8 ambao ni binadamu. Imagine tu wewe binadamu uko kwenye kachumba kadogo, hapo labda kuna kinyesi au umesikia tu harufu ya aina yote ile, si lazima utakuwa unakereka, si ndio? Utafanya kila namna upate kunini? Kuondoa ile harufu iondoke ndani ya nini? Ndani ya chumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Nuhu alivumilia, alijua kwamba hizo siku 40 zikiisha Mungu atatuondoa kwenye hii nini? Safina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa tuvumilie, tuwe na roho ya kuvumilia. Jamani wapendwa, ni mengi tunapitia kwenye haya maisha, ni mengi tunapitia kwenye hii dunia jamani. Uvumilivu, kila mmoja awe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tukiangalia pia kwenye tunda la Roho ile Wagalatia 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Hilo ni tunda la Roho. Mtu uliookoka ya kupasa kuwa na tunda la Roho. Usipokuwa na tunda la Roho huwezi kuwa na uvumilivu. Maana neno la Mungu katika hii Wagalatia 5:22, neno la Mungu linasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Tunaona kuna nini? Uvumilivu. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu umeokoka, unatakiwa uwe na tunda la Roho. Na kwenye tunda la Roho kuna nini? Kuna uvumilivu. Haleluya. Yatupasa kuwa na uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Usipokuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuwa na uvumilivu. Utaishia tu njiani, hautafika. Haleluya. Yaani lazima utaishia njiani. Maanake Roho Mtakatifu ndiye aliyepo ndani yetu. Anatusaidia tunapopita kwenye magumu, tunapopita kwenye changamoto. Haleluya. Yeye ndo anayetupa nguvu tuweze kuvumilia. Haleluya. Anatupa tuwe na upendo, tuwe na amani, hata kama kuna vita aina gani. Yaani unashangaa tu amani iko ndani yako. Unakuwa na furaha, hata mtu akukere kiasi gani, hata mtu akuuzi kiasi gani, yaani unakuwa na ile furaha ambayo iko ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yatupasa kuwa na uvumilivu. Twende pia katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 ule mstari wa 15. Waraka wa Petro wa pili sura ya 3 ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema kwamba nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Nitarudia tena. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda kuangalia uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya. Uvumilivu wa Bwana wetu. Mungu alisema, aliona dunia imeharibika, akasema ni mtume nani hapa duniani? Ni mtume nani hapa duniani? Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akasema nitume mimi hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja hapa duniani kwa ajili yetu. Haleluya. Alitenda matendo makuu kwa watu. Haleluya. Alitenda miujiza, lakini baadaye alikuja kupitia mateso. Wale watu ambao walikuwa wakitendewa miujiza, kuna baadhi walikuja wakabadilika, wakamkana Yesu, wakamtukana Yesu kipindi Yesu anateseka, walimtemea mate, lakini Yesu alivumilia kwa sababu ilimpasa apitie hayo ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Alikuwa na uwezo wa kuzuia hilo jambo lisimpate, hayo mateso yasimpate, lakini ilimpasa afe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alivumilia. Imagine lile taji la miiba, lile taji la miiba, ile miiba mikubwa hivi kama msumari, anavishwa. Tena avishwi taratibu. Simeangalia ile movie ya Yesu, the way alivyokuwa anavishwa, yani kama vile unavaa kofia ile ambayo imekubana, yani kofia ikutoshi, lakini wewe unafanya nini? Unaing'ang'aniza. Imagine wewe tu uchomwe hivi na kimwiba tu, si unaumia? Je, hiyo miba kama misumari Yesu kavishwa, Bwana wetu Yesu Kristo kavishwa, damu zinamtoka zinachirizika, lakini alivumilia. Alivumilia kwa ajili yangu mimi na wewe. Jinsi gani alivyokuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichapwa mijeredi, alichapwa, aliumia. Imagine wewe unamchapwa, siku na yale maumivu unayapata hivi, yani unashindwa hata kuvumilia. Eti wanafunzi, mwalimu akiwachapa, si mnaruka ruka? Mzee, mwalimu nisamehe. Yaani fimbo inavyouma. Sasa yeye Yesu alichapwa nini? Mijeredi. Unajua ile farasi anavyopigwa pa pa, ili apate nini? Kuongeza mwendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipitia mateso, aliteseka pale msalabani. Ile misumari, ile misumari, ile sijui ni nchi ngapi ile misumari. Yaani the way ulivyo mkubwa hivi, yani mpaka natetemeka. Inavyopigwa sasa, sio inapigwa taratibu. Yaani anaanzia huku. Pu, pu. Lakini Yesu alivumilia yale maumivu.
Kwenye vidole, kwenye miguu, yaani miguu imebananishwa kama mlivyoona kwenye movie, miguu ilivyokuwa imewekwa iwe miwili hivi ili msumari nini ingie. Yesu alipigwa, alilia kwa mateso. Haleluya. Akanyanyuliwa pale. Haikutosha, wakachukua nini? Ni mkuki, wakarusha kwenye ubavu, damu zikatoka na maji yakatoka. Unaona Yesu alivyovumilia hayo mateso. Inauma. Ni maumivu ya aina gani? Ni maumivu ya aina gani aliyopitia Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ni maumivu ya aina gani hayo? Lakini alivumilia. Alijua kwamba nateseka, lakini hili jambo litaisha. Anateseka, lakini anajua kwamba kule mbinguni kuna nafasi ameandaliwa. Nafasi kubwa sana Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili yake. Haleluya. Vumilia. Vumilia hiyo changamoto unayopitia. Haleluya. Hiyo ni kwenye ndoa. Vumilia. Wewe vumilia tu. Lakini katika kuvumilia, vumilia huku ukiwa na nini? Unaomba. Usichoke kuomba. Omba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alipata nafasi baada ya kushinda kifo na kaburi kwa mateso aliyopitia. Aliketi mkono wa kuume kwa Mungu Baba kule mbinguni. Alikaa karibu na Mungu wetu. Alipewa nafasi ya upendeleo kwa mateso aliyopitia. Alivumilia, akaja kuketi mkono wa kuume na Mungu. Imagine unakaa karibu na Mungu, nafasi nzuri. Kama hapa duniani the way ukapata nafasi ya kukaa tu karibu na rais, unajisikiaje kwanza? Yaani kuketi karibu na rais, tunajisikia vizuri. Haleluya. Ndivyo Yesu alivyovumilia mateso, akaja kuketi mkono wa kuume wa Mungu wetu. Vumilia. Vumilia, usichoke. Usichoke kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usichoke kuvumilia mateso. Haleluya. Unafanya biashara, hamna mteja anayekuja, hata ukununua hata kitu kimoja. Yaani vumilia, unajua ipo siku Mungu ataleta wateja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, unaomba Mungu akupe ndoa, usichoke. Wewe vumilia tu, unaambia Mungu ipo siku nitashinda, ipo siku tu. Maanake Mungu umeweka muda na majira ya mimi kupata kile ambacho Mungu umeweka kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata we mwanafunzi vumilia, uko form 1, vumilia. Unajua kwamba na miaka yangu 4 nitamaliza. Haleluya. Si unavumilia? Lakini katika kuvumilia kwenyewe unavumilia huku kwa nini? Kwa kuomba Mungu akusaidie upate nini? Kufaulu. Haleluya. Unavumilia lakini unaambia Mungu ndio umeniahidia kwamba utanitendea 1, 2, 3. Usichoke kuvumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tusome kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema kwamba Bwana Akawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyozani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Tarudia tena. Bwana akawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Tunaona kwamba Mungu akawii kutimiza nini? Ahadi kwako. Akawii Mungu kutimiza ahadi kwako kama wengine wanavyodhani kukawia. Haleluya. Wako baadhi ya watu wanasema kwamba Mungu anakawia, Mungu anachelewa. Lakini Mungu anatuambia kwamba hakawii kutimiza ile ahadi. Ile ahadi ambayo Mungu amesema atakupa, amesema atakupa, atatimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yatupasa nini? Tuvumilie. Tuvumilie. Haleluya. Vumilia. Mungu atafanya, Mungu atatenda. Maana anasema kwamba hapendi mtu yoyote apotee. Haleluya. Katika kuvumilia jitahidi usije ukapotea. Haleluya. Yaani wewe vumilia huku unamwomba Mungu. Mungu, kumbuka ile ahadi ambayo umeniahidia kwamba utanifanyia. Mungu, naomba utende. Si umesema? Umesema kwamba unaliangalia neno lako ili upate nini? Kulitimiza. Na ili si neno lako Mungu umesema, basi naomba ufanye. Ndiyo Mungu, ninavumilia, lakini kumbuka uliniahidi ya kwamba utafanya. Kama ni ndoa, kama ni uzao unataka, kama ni kufaulu mitihani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara unataka Mungu aifanye biashara yako iwe kubwa. Haleluya. Unamwambia Mungu kumbuka ahadi zako, lakini huku ukivumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia ili neno linaambatana na ile Habakuki sura ya 2. Fungua kitabu cha Habakuki sura ya 2. Habakuki sura ya 2 ule mstari wa kwanza tutasoma hadi ule mstari wa 3. Neno la Bwana linasema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, niangalie ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa 2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili ikufikirie mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Haleluya. Haleluya. Mungu amekuonesha ndoto, mfano Mama B amekuambia kwamba nitakubariki mwanangu. Haleluya. Amekuonesha kwamba unamalizia ile nyumba yako pale. Iandike, andika hiyo njozi. Usipuuzie, maanake Mungu anasema kwamba maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Ni kwa wakati Mungu ameweka hiyo ndoto ipate nini? Kutokea. Maana Mungu hawezi kusema nini? Uongo. Unapoota ndoto uwe unajiwekea let's say katabia fulani hivi, unakuwa nunua hata kadayari, andika njozi yako kama Habakuki alivyoambiwa, iandike njozi hii Ila kila mtu aisomaye apate kuisoma kama nini? Kama maji. Tuwe na tabia ya kuandika ndoto. Andika kabisa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, ilikuwa ni mchana umelala ukaota ndoto, au ilikuwa ni usiku, au ilikuwa ni mapambazuko. Andika. Haleluya. Andika kama nimefaulu mitihani, nimeota Bwana ndoto, nimepasua mitihani hiyo. Kimbia kwenye dayari yako, andika vile vile, nimeota ndoto, nimepasua mitihani, nimepasi 100 100, masomo yote Mungu kakuonesha. Iandike ile ndoto, afu penda kuiombea. Ombea. Dayari yako iko wapi? Ombea, ombea. Maana Mungu alisema kwamba hakawii. Ijapo kawia, ingoje. Anakwambia uingoje, kwa maana haina budi. Haina budi nini? Itakuja tu, haitakawia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni upendo jamani. Haleluya. Mungu anatupenda. Haleluya. Hebu tuangalie mifano kidogo ya watu ambao wamevumilia kwenye Biblia. Ayubu. Si kila mtu anajua habari za Ayubu. Ayubu si aliteseka jamani? Si alipitia mateso? Mungu aliharibu kila kitu. Yaani mpaka mke wake akamwambia si ukufuru. Haleluya. Lakini Ayubu alikataa, alivumilia. Majipu anajikuna na kuambia yani haitoshi, mpaka akachukua kigae akanajikuna hivi, maunga yanamwagika, majipu makubwa makubwa hivi. Lakini Ayubu alivumilia. Alivumilia yale mateso Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuvumilia kwake tunaona baadaye Mungu alimpa mara ngapi? Alimpa mara mbili. Haleluya. Unapovumilia kwa kile ambacho unachokiombea, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anafanya na atakuja kufanya double double. Kama Mungu alimpa Ayubu mara mbili, na wewe Mungu atakupa mara mbili. Yapokuwa unaomba kwa habari ya kazi, Mungu unashangaa anakupa kazi pamoja na ndoa, anakupa biashara pamoja na nyumba unamalizia kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vumilia. Haleluya. Acha watu waseme wanaenda kuomba, huyu ni muombaji, sijui achoki, kila mara kanisani, kila mara kanisani. Vumilia, acha wakuseme, ng'ang'ana na Yesu. Tafuta uso wa Mungu. Acha waseme mangapi, wewe ni mtu wa kanisa, haupumziki, kila saa kanisani, kila saa kwenye maombi. Acha waseme, lakini jua kwamba unachokitafuta wewe ni kikubwa. Haleluya. Vumilia, acha waongee, yaani wewe usiwasikilize. Yaani usiwasikilize kabisa. Wewe mtafute Mungu. Haleluya. Maadamu anapatikana, mwite, atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Watoto, tuangalie kitabu nani, habari ya nani? Habari ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu naye alivumilia mateso. Haleluya. Alivumilia na yeye mateso Yusufu. Aliuzwa utumwani, alinunuliwa, akafanya kazi. Lakini baadaye alipita kwenye jaribu. Haleluya. Lile jaribu alilopita ilimpata aende gerezani, alipelekwa gerezani. Haleluya. Lakini kule kule gerezani Ayubu alivumilia mateso, nani? Yusufu samani alivumilia. Anasema, ya nini nimtende Bwana Mungu wangu? Ya nini nitende dhambi hii kidogo nikajikosa mimi na Mungu wangu? Yule mke wa bosi wake alivyokuwa anamforce Yusufu walale pamoja. Angekosa ahadi ambayo Mungu ameweka kwa ajili yake Yusufu.
Lakini Yusufu hakutaka kufanya ujinga, alikimbia. Lakini baadaye akaja akashtakiwa, akaja akatiwa gerezani, lakini mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye kule gerezani. Yusufu alivumilia. Haleluya. Baadaye tunaona kwamba Yusufu akaja akawa waziri, akapata cheo kikubwa pale pale alipokuwa anafanya kazi. Yule yule bosi yule alikuja akaja kumweka nafasi ya juu. Hiyo ni Yusufu tu kavumilia. Kwa nini wewe usivumilie? Kwa nini wewe usivumilie? Tuangalie habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitembea miaka mingapi jangwani? Si miaka mingi. Mungu aliwaahidi kwamba wataenda nchi ya nini? Ya Kanaani. Baadhi waliishia wapi? Njiani. Hawakuiona nchi ya nini? Ya Kanaani, kwa kuto kuvumilia kwao. Lakini baadhi walivumilia, wakaiona ile nchi ya Kanaani ambayo Mungu ameweka kwa ajili yao. Haleluya. Hawa ni wana wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuvumilie. Vumilia ndugu, uko kwenye ndoa ina changamoto, vumilia huku ukiwa naomba. Kazini kuna changamoto, vumilia. Usiache kazi. Bosi anakutukana, bosi anakuamrisha fanya hiki. Haleluya. Wafanyakazi wenzako hawakupendi. Usichukue maamuzi haraka haraka na kuacha kazi. Haleluya. Vumilia, kwa sababu tunda la Roho liko ndani yako, na tunda la Roho Mtakatifu kuna uvumilivu ndani yake, utashinda hiyo vita. Haleluya. Usichoke kuvumilia. Una mtoto ana changamoto, we mzazi, vumilia, muombe Mungu kukivumilia kwamba unajua kwamba ipo siku mwanangu ataondokana na hii changamoto, haitakaa muda mrefu. Haleluya. Tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu imagine mkulima, let's say mkulima anavyopanda mbegu. Haleluya. Anapanda mbegu, analima shamba, analiandaa shamba vizuri, anapanda mbegu, anasubiria mvua inanyesha, inanyesha kwenye ardhi. Haleluya. Anasubiria mpaka lile zao linakuja linasimama, linachipua, mpaka lile zao la hindi likomae. Haleluya. Si anavumilia, anajua kwamba atavuna, na akishavuna atafanya nini? Atauza. Mnaona eh? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapanda miembe, wengine wanapanda miparachichi, wanavumilia katika iko kilimo, lakini wanajua kwamba nini? Watakuja kufaidika. Wewe mama mjamzito, si unavumilia kuanzia stage ya kwanza mimba inavyotungwa, unavumilia, unajua kwamba nitakuja kumpokea nani? Mtoto wangu. Kwa miezi 9 unavumilia mpaka unakuja kunampokea mtoto. Imagine. Na sisi tuvumilie tunapopita kwenye changamoto, tunapopita kwenye majaribu, tusichoke. Kunini? Kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usichoke kuvumilia. Haleluya. Haleluya. Basi ninakwenda kumaliza, tunafikia mwisho. Lakini pia kuna misemo ambayo Waswahili wanasema kwamba mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Huo ni msemo tu wa nani? Wa Mswahili. Anasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Mbivu ni kitu gani? Kuna mtu anaelewa maana mbivu? Mbivu ni kile kitu ambacho kimeshaiva. Huwezi ukala ndizi mbichi, huwezi ukala embe bichi, huwezi ukala parachichi bichi. Lazima uvumilie lipate kuiva ili upate kula. Na unapokula unasikia nini? Utamu. Haleluya. Hebu imagine jinsi Mungu anavyokujibu maombi yako. Si unasikia furaha? Haleluya. Na ndivyo unapokula Ndizi iliyoiva, embe lililoiva, mvumilivu hula mbivu. Pia wanasema kwamba haraka haraka haina baraka. Haleluya! Haraka haraka haina nini? Baraka. Na mchumia juani ulia kivulini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni misemo tu ambayo Waswahili wametunga, lakini ina maana yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefikia hitimisho wa neno letu ambalo Roho Mtakatifu ametuandalia kwa siku ya leo. Haleluya! Wangapi wamefurahi? Tutakwenda kuvumilia, eh? Si ndio? Tuvumilie huku tukiwa tuna nini? Tunaomba. Tunasogeza mzigo wa maombi kwa Mungu. Ninalivumilia hili Mungu, najua kwamba utafanya. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuvumilie. Haleluya. Mungu atafanya kwa ajili yetu. Tusimame, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa neno la leo ambalo ametuandalia kwa ajili yetu. Baba yetu na mkuu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka, tunasogea machoni pako mfalme amani, tukizidi kuliinua jina lako na kulitukuza, maana wewe ni Mungu wa pekee, unaweza yote Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa upendo wako. Asante Bwana kwa neno la uzima ambalo Mungu umetuandalia juu yetu siku ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu, e mfalme amani. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa kila mmoja aliyekuwa akisikiliza mfalme amani. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu utazidi kumtia nguvu, utazidi kuachilia uvumilivu ndani yake Bwana, ili apate kwenda kupokea kile ambacho Mungu umeweka kwa ajili yake Bwana. Tunasema asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu na Baba yetu kwa siku ya leo.